Mwezi mtukufu ya Ramadhani, chochote kilichoharamishwa ndani ya mwezi mtukufu ya Ramadhani itabaki kuwa haramu hata baada ya mwezi mtukufu ya Ramadhani kutamatishwa. So na wahisi na watakia na wapili kwa Waislamu wenzangu, na watakia Waislamu wenzangu wahakikishe ya kwamba ile sheria ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mtume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima waangalie, kwa sababu wale wanazingira Mheshimiwa Rais wapatie Mheshimiwa Rais the honest version of the political situation in Kenya, because going by what had happened in the previous demonstration, in fact, partially the country is now at a standstill because of that demonstration. So opposition wakirudi kwa njia ya maandamano, sioni kama tutaendelea mbele. So for us to unlock the crisis that is presently here with us, lazima wafanye mashauriano, kushirikiana. They supposed to dialogue and solve any sort of crisis amicably within Isiolo County, bila kwenda hata nje. Kuna watu ambaye bado wako katika hali ya njaa, na usaidizi ya kusaidia wale hawajiwezi haitakuwa ni kikomo ya mvua kunyesha, kwa sababu if you go to worship place, especially during Friday, kwa msikiti kuna watu wengi wanaomba msaada, wengine wanaomba maneno ya rent, wengine wanaomba maneno ya chakula. So the accurate way to handle, even during the distribution of relief food, there are so many needy people who have been left out. I appeal to the leaders, especially the county government, wafanye ile coordination yao ya kusaidia jamii.
Mimi kwa majina naitwa Abdurashid Dida Abkula. Mimi katika kaunti hii, mimi ni chairman ya naitwa NAPOC, National Association of Retired Police Officer katika hii kaunti. Niko na ofisi yangu hapa kwa Divisional Police Headquarter. Na pia mimi ni patron, mimi pia ni secretary kwa hii institution iko ambayo inaitwa Isiolo Islamic Institute. Hii compound mnaona ambao Sheikh alikuwa anapili kwa magavana na kwa kila mtu. So kwa hivyo yale ningetaka kusema, kwanza nataka kutuma salamu yangu ya heri na fanaka kwa Waislamu wote katika kaunti yetu, na pia heri na fanaka kwa Waislamu yote katika Jamhuri ya Kenya, because hii inasherekewa pembe zote ya nchi, na ile kitu leo sherehe hii kubwa sana ni kujali maslahi ya wasiobahatika, kwa ajili iko wajane, iko wamaskini, iko nini. Siku leo hii sherehe kubwa sio kwenda kwa maclub ama night club ama kwenda kwa swimming pool vile Sheikh anasema, ni wakati sherehe muhimu ambao watu wanatakana warudi kwa msikiti, alafu wanashika mkono wao mbele ya Maulana. Prime Minister yetu asitise hii mgomo yake na maneno mingi, wakae chini mzuri na watu wa kanisa vile walikuwa wamesema, ili ile recommendation watafanya na hawa na Kenya ingine wanayabaki ndio ikuje kwa rais, ndio ikuje ijulikane, na ama vile alikuwa amesema ipite kwa parliament, ipite kwa parliament kwa njia wa, because Kenya ni tunataka usalama, Islamu ni usalama. Kwa hivyo Kenya tunataka usalama, tunaomba wakubwa yetu waweze kujali maslahi walio chini, walio watu ambao walio chini yao. Asanteni sana. Mungu awabariki taifa yetu Kenya, na Mungu awabariki siku ya leo inshallah.
Takia Waislamu wote salamu zaidi na waendelee kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kwa siku hii ya leo, wasameane madhambi yote, tuombee nchi yetu ikuwe na amani na ili sisi tujivunie nchi ambayo kwamba ni mzuri.
Tumeshukuru kwa Idi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutufikisha, hatukukuwa tunajua tutasali. Mwenyezi Mungu atufikishe Idi ingine, na tunaomba Waislamu wote washirikiane bila wanashirikiana hivyo, na tukue kitu moja, tusigawanyike. Wa Kenya tumefurahia Idi na Mwenyezi Mungu atufikishe ingine.